يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا
Enyi mlioamini, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kumdhukuru.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Na mtakaseni asubuhi na jioni.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Yeye na malaika wake ndio wanakurehemuni ili kukutoweni gizani mwende kwenye nuru. Naye ni mwenye kuwarehemu waumini.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Maamkiano yao siku ya kukutana naye yatakuwa salama, na amewaandalia malipo ya ukarimu.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
Ewe nabii, hakika sisi tumekutuma uwe shahidi na mbashiri na mwonyaji,
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
na muhitaji kumwendea Mwenyezi Mungu kwa idhini yake na taa yenye kutoa nuru.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Na wabashirie waumini ya kwamba wana fadhila kubwa inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wala usiwatii makafiri na wanafiki, na usijali udhia wao. Nawe mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mtegemewa.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Enyi mlioamini, mkiwaoa wanawake waumini kisha mkawapa talaka kabla ya kuwagusa, basi hamna eda juu yao mtakayoihisabu. Basi wapeni cha kuwaliwaza na muwawache kwa kuachana kwa wema.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao na uliowamiliki kwa mkono wako wa kulia katika aliyokupa Mwenyezi Mungu, na mabinti ami zako, na mabinti wa shangazi zako, na mabinti wa wajomba zako, na mabinti wa dada za mama yako waliohama pamoja nawe, na mwanamke muumini akijitoa mwenyewe kwa nabii kama mwenyewe nabii akitaka kumoa. Na halali kwako wewe tu, si kwa waumini wengine. Sisi tunajua tuliwafaridhia wao katika wake zao na wanawake iliyowamiliki mikono yao ya kulia.
Ili isiwe dhiki kwao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Unaweza kuakhirisha zamu kwa umtakaye katika wao na umsogeze umtakaye. Na kama ukimtaka yule uliyemtenga, basi vibaya kwako. Kufanya hivi kutapelekea yaburudike macho yao, wala wasihuzunike na wawe radhi juu ya kile unachowapa wao wote. Na Mwenyezi Mungu anajua liyomo nyoyoni mwenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Baada ya hawa hakuhalaliki wewe wanawake wengine, wala kuwabadilisha kwa wake wengine, ingawa uzuri wao ukikupendeza, isipokuwa yule uliyemmiliki kwa mkono wako wa kulia. Na Mwenyezi Mungu anachungua kila kitu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi ambao mmeamini, msifuni Mwenyezi Mungu kwa namna mbalimbali za sifa, na mfanye hayo kwa wingi, na mtakaseni na kila kisichokuwa laiki naye mwanzo wa mchana na mwisho wake. Na yeye ndiye aliyekuahidini kukupeni rehema yake na upole wake, na malaika wake wanakuombeni maghfira na uongofu, ili Mwenyezi Mungu akutoeni kwenye giza la ukafiri na upotovu, mwende kwenye nuru na utiifu. Na Mwenyezi Mungu hakika ni mkuu wa kuwarehemu waumini. Maamkio yao siku watakapokutana naye ni amani na salama kwao, na amewatengezea kwa vitendo vyao ujira wa ukarimu utakaowaonyesha fadhila zake. Ewe Nabii, hakika sisi tumekutuma kwa watu wote wapelekee ujumbe wa Uislamu, ushuhudie haki na uwabashirie waumini kwamba watapata kheri na thawabu, na uwaonye makafiri kuwa watapata mwisho mwovu. Na umetumwa uwe ni mwenye kuwaita viumbe vyote vimwendee Mwenyezi Mungu kwa amri yake, na uwe ni taa ya uongofu kuwaongoa kwa nuru yake waliopo katika kiza cha shaka. Na wabashirie waumini kwamba watapata kheri kubwa ya kuzidi katika dunia na akhera. Na wala usiwafuate makafiri na wanafiki, wala usijishughulishe na maudhi yao. Na mfanye Mwenyezi Mungu ndiye wakili wako wa kumtegemea kukulinda na madhara yao na shari zao. Na Mwenyezi Mungu anakutosha kabisa kuwa ndiye mtegemewa kukukifia na kukukinaisha. Enyi mlioamini, mkifunga ndoa na wanawake waumini kisha mkawataliki kabla hamjawaingilia, basi haiwalazimu eda wao mkawa mnaihisabu, basi wapeni kitu katika mali kwa kuwapoza, na mwatoe majumbani kwenu bila kuwaletea madhara yoyote. Ewe Nabii, hakika sisi tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari, na tumekuhalalishia wajakazi uliowamiliki mkono wako wa kulia katika aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu. Na tumekuhalalishia kuwaoa mabinti ami zako, na mabinti wa shangazi zako, na mabinti wa wajomba zako, na mabinti wa dada, yani ndugu wa kike wa mama yako waliohama nawe. Na tumekuhalalishia mwanamke muumini akijitolea nafsi yake bila mahari, nawe ikawa unataka kumwoa na umempenda. Kujitolea huku ni kwako wewe tu na si kwa waumini wengine. Kwao haifai hivyo. Tunajua hukumu tulizowafaradhia waumini kwa wake zao na wajakazi wao, na tuliokuruhusu wewe si wao, ili siwe dhiki juu yako kwa tuliokuhukumia.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi ya waja wake, mwenye kuwarehemu kwa ukunjufu. Unaweza kumwakhirisha mtakaye katika kugawa zamu na ukamjongeza mtakaye, na kumtaka uliyemwakhirisha zamu yake hapana lawama juu yako. Hivyo kuachiliwa utakavyo wewe ya karibia zaidi kupelekea furaha yao na baada ya kuwahuzunikia, na wao wote wawe radhi kwa uliowapa. Na Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zenu ya kuudhika au kuridhika kwa aliyokufanyieni sharia. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyajua yaliyomo vifuani, mpole, hafanyi papara kuadhibu. Hawakuhalaliki wanawake wengine baada ya hawa, wala kuwapa talaka kwa ajili ya kuwabadilisha kwa wengine watakao, hata ukikupendeza kwa uzuri wao. Lakini Mwenyezi Mungu amekuhalalishia wajakazi uliowamiliki kwa mkono wako, na Mwenyezi Mungu anachungua kila kitu na anakihifadhi.